Mtazamaji wa Kidanistars wana leo kulikuwa kuna mechi mbili za viporo, ambapo mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya KMC dhidi ya Namungo, mchezo ambao umemalizika kwa KMC kukubali kichapo cha bao 3-0. Lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa unatazama zaidi ulikuwa ni kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji ambao umepigwa kule mkoani Dodoma, ambako mchezo huo umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Wana mabao ya Simba ilifungwa na Meddie Kagere na Bernard Morrison katika vipindi vyote viwili, huku bao la Dodoma Jiji likifungwa na Cleophance Mkandala. Baada ya mchezo, kocha wa Simba Didier Gomes alisema muhimu kwa timu yake ilikuwa ni kupata alama tatu bila kujali timu yake ilivyocheza. Na nukuu anasema, nimefurahia ushindi huu ambao ni muhimu kwetu kuhakikisha tunasogea juu ya msimamo, japo mchezo ulikuwa mgumu kulingana na ubora wa wapinzani wetu, alisema Gomes. Gomes alisema ushindi huo umempa nguvu zaidi ya kufanya vizuri mechi inayofuata dhidi ya Azam kutokana na kuwa mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu. Kocha wa Dodoma Jiji pia Mbwana Makata amesema vijana wake walicheza kama alivyoelekeza licha ya kufungwa. Na nukuu anasema, wachezaji wangu wamecheza vizuri licha ya kufungwa, licha ya kuwa na muda mfupi kujiandaa na mchezo huu, alisema Mbwana Makata. Bwana Simba baada ya mchezo wa leo wanarudi tena jijini Dar es Salaam katika mchezo ambao utapigwa tarehe 7 siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo watakaribisha Azam FC katika mchezo mwingine wa kiporo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.